Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa fadhila zake na wasaa mkubwa wa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa hayo ambayo yanatufanya turudishe shukurani kwa wingi kwa siku ya leo ni kutuafikisha kukutana hapa kwa mara nyingine tena juu ya kuzidi kukumbushana na kuhimizana katika mambo ambayo yatajenga safu ya Uislamu kutokea kwa vijana wetu kuja kufikia kwa wazee wetu, kwa sababu vijana wetu wa leo ndio wazee wetu wa kesho. Na sheria yetu ya Kiislamu imechukulia inaya ya hali ya juu, umakini wa hali ya juu katika kulizingatia jambo la watoto, pahala ambapo anakutikana Mtume sallallahu alayhi wasallam anawafundisha watoto wadogo mambo mazito mazito, makubwa makubwa waliostahiki kufundishwa watu wazima, ili yakite vizuri mambo hayo katika mioyo ya watoto wale watakapokuwa wawe katika mazingira madhubuti sana. Kwa hivyo katika dakika hizi chache, bila ya kuchelewa, nataka tutumie fursa hii kupeana faida zinazopatikana katika moja tu ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo imesheheni faida nyingi. Laiti kama tutahitaji kuzizungumzia faida hizo, kikao kimoja wala vikao viwili haviwezi kutosha. Vile namna ambavyo wanawavyuoni wetu wa umma huu walivyozungumza katika vitabu vyao faida zinazopatikana katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa ndipo penye msingi madhubuti, msingi wa kumjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Laiti yakifahamika haya, hatochezewa Muislamu itikadi yake. Laiti yakifahamika haya, hawatopelekewa viumbe yale ambayo hawastahiki kupelekewa, bali yatapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mambo makubwa kama haya yalitokezea siku moja wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya kipando chake. Amepanda kipando chake, akampakia kijana wake Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Anaelezea Abdullah ibn Abbas anasema, kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, siku moja nilikuwa nimepakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kipando chake. Tuelewe ya kwamba Abdullah ibn Abbas zama Mtume sallallahu alayhi wasallam anaondoka duniani ndiyo eji zake za kubaleghe. Maana yake wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam umri wake ulikuwa chini zaidi. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anafariki, yeye eji yake ndiyo eji za kubaleghe, miaka 15, 16. Maana yake katika uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na eji ndogo sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimpakia katika kipando chake. Alipompakia akamwambia maneno haya yafuatayo ambayo ndiyo twataka tuogelee katika dakika hizi chache biidhnillahi tabaraka wa taala. Anamwambia, ya ghulam, ewe kijana. Vile alivyomwita peke yake wito huu waonyesha huyo anayeambiwa ni mtoto. Lakini tusikize haya maneno anayoambiwa, maneno mazito, maneno ambayo walitakiwa kuwekwa watu wazima waambiwe maneno haya, kwa sababu yanawastahiki zaidi wao, kwa sababu tayari wao washalazimikiwa na haya, na pindi wakiyaharibu haya wameharibu sehemu kubwa ya msingi wa dini zao. Lakini Rasulullah anamshika mtoto katika kutuonyesha ni kiasi gani Uislamu umezingatia jambo la watoto katika kuwafundisha na kuwaelekeza na kuwarekebisha, bali kuwapa malezi yaliyokuwa mema. Anamwambia, ya ghulam, ewe kijana, Inni uallimuka kalimatin, hakika mimi nitakufundisha maneno hivi sasa. Maana ya kumfundisha ni nini? Maana ya kumfundisha ni kumtoa katika ujinga. Ndiyo maana ya uallimuka, nitakufundisha kile ambacho hukuwa ukikijua wewe. Hapa pana falsafa kubwa hapa, sitaki kupogelea kwa sababu patatutoa katika maudhui kiasi fulani, lakini itoshe kuwa ni kumchukua kumuingiza darasani. Itoshe kuwa bila ya darasa hakuna mafanikio. Itoshe kuwa bila ya elimu hatutatui lolote. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia inni uallimuka, hakika mimi nataka kukufundisha. Ni jambo la kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila ambaye Allah atamzindua akafahamu kwamba kuna umuhimu wa kijana changu kwanza kuingia katika masomo ya dini kabla ya kufikia katika masomo mengine ya ziada. Ni jambo la kumhimidi Allah tabaraka wa taala sana, kwa sababu la kwanza kabisa kama wanavyotuambia wanawavyuoni ni mtoto kupewa ilmu, na ilmu yenyewe ni ya kumtambua Mola wake tabaraka wa taala, kama tutakavyoona katika hadithi hii. Rasulullah anafundisha, cha kwanza anachokitilia maanani kumfundisha kijana wake ni nini? Anamwambia nitakufundisha maneno hivi sasa. Maneno ya kwanza au ibara ya kwanza, ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, ewe kijana wangu. Yahfadhka, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi wewe. Katika mfumo wa maisha yako kuna mabalaa mengi yanaweza kukukuta wewe, mitihani, matatizo, maradhi makubwa ya kupwa na ya kujaa, ya kidunia na ya akhera vile vile. Msingi anaojenga mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kinga ya kujiwekea mtu kutokana na matatizo yake mbalimbali alionayo, tutaona vipi atayatatua, lakini kabla hayajatokea, kwa sababu mbele yetu kuna pazia la makadirio. Hatujui hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametufunika na nini. Kabla ya kuolewa hatujui tutakapoolewa tutakwenda kukutana na yepi ndani ya ndoa. Kabla ya kuoa hatujui tunakokwenda kuoa tunakwenda kukutana na yepi. Unakwenda kuishi na mtu ambaye ana tabia za kwao huzijui. Kuna mengi yanaweza kutokea. Sasa ikiwa mtu anataka kuweka ngao iliyokuwa madhubuti kutokana na mabalaa, kutokana na matatizo mazito mazito ya kupwa na ya kujaa, basi msingi anaotengeza Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia ihfadhillaha, kwanza wewe bidii yako iwe kubwa katika kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala ni kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake na kumsikiliza mtume wake sallallahu alayhi wasallama, lipi anataka, lipi hataki. Kwa kufikia hapo utakuwa umeweka ngao madhubuti ya kujihifadhi kutokana na mabalaa, kwa sababu guarantee imekuja mudhari'un majzumun ala jawabi sharti. Ihfadh, huku nyuma kuna amri ihfadh, ihfadhillaha yahfadhka, mbele inakuja mudhari'un majzumun baada ya jawabi talabi, afwan, baada ya jawabi talabi. Ihfadhillaha, jawabu lazima, yahfadhka. Na huyu ndio yule ambaye anayesema, tunayeambiwa ma yantiqu anil hawa, hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Fi'lu amri ambayo imekuja muhifadhi Mola wako, jawabu lililokuja sarahatan mudhari'un majzumun yahfadhka, Allah lazima atakuhifadhi. Utakuta mabalaa yanaondoka katika ulimwengu huu. Na ndipo katika Qur'ani inasemwa man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Sharti limewekwa man amila salihan, yoyote atakayetenda mema. Ndio ile maana ya kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri zake na makatazo yake na mtume wake sallallahu alayhi wasallama kwa amri zake na makatazo yake. Tukamhifadhi Mola wetu tabaraka wa taala kisawasawa. Ndiyo man amila saliha, yoyote yule atakayetenda mema, min dhakarin, haijalishi awe ni mwanamme au untha au awe ni mwanamke, wa huwa mu'min, hali ya kuwa yupo katika mazingira ya imani ya sawasawa juu ya Mola wake ambaye anayafanya yale kwa ajili yake na kutaraji malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huko tunakokwenda, jazaa ya Allah subhanahu wa ta'ala lazima atamhifadhi. Miongoni mwa hifadhi hiyo, Allah tabaraka wa ta'ala anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, hapa duniani tutampa na kumhuisha maisha yaliyokuwa mazuri, maisha yenye kufurahiwa na kila mmoja, maisha yenye kuepukana na misukosuko, maisha yenye kuepukana na mabalaa, ikiwa ni ndani ya ndoa au nje ya ndoa. Allah atampa kiumbe maisha yaliyokuwa mazuri yenye kufurahia, lakini sharti yeye mwenyewe kwanza awe tayari. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah atakuhifadhi. Usipomhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, maana ukiwa hupo katika taa, amri za Allah subhanahu wa ta'ala kwako hazisimami vizuri, waliyadhu billah. Makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwako hayasimami vizuri, waliyadhu billah. Hapa ndipo pale pahala ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, na yale yanayokufikeni katika mabalaa mbalimbali, mitihani mbalimbali, misukosuko, ukorofi wa watoto, ukorofi wa waume, ukorofi wa hili na lile, wakati mwingine ni kwa sababu watuliyoyachuma kwa mikono yetu. Wayafu an kathir, na Allah anayasamehe mengi. Tusisahau, sijui ingelikuwa haya yanayotufika ndo malipo yote ya tunayoyatenda ingelikuwaje? Haya mitihani, mabalaa, wakati mwingine huwa ni kwa yale tunayoyatenda. Baadhi, kama ilivyokuja katika baadhi ya aya, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Utakuta umedhihiri ufisadi baharini na nchi kavu kwa yale yaliyochumwa na mikono ya watu. Imekuja kinaya ya mikono, bali hapa panakusudiwa viungo vyote. Kwa yale yanayochumwa na watu wenyewe, ndimi zao zitachuma, mikono yao itachuma, miguu yao, macho yao yatachuma, mioyo. Na hapo kwenye mioyo ndo pabaya zaidi kwenye itikadi. Hapo penye mioyo ndo pabaya zaidi kwenye itikadi, yatachuma. Wakati ule anachuma, Allah atarudisha malipo mabaya yatamfika huyu. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili Allah awaonjeshe baadhi ya walioyatenda viumbe, la'allahum yarji'un, ili wapate kurejea, wapate kukumbuka, huenda yananifika haya, ukorofi huu wa mume au ukorofi huu wa mke, kuna kitu nimemkosa Mungu mimi. Wala hakuna pahala pa kukimbilia kwa mganga, nende kwa mtabibu, mtaalamu, yaitwa hivyo, nimdhibiti mume. Wanafanya maskini baadhi ya wanawake, mume akaonekana mkorofi, mapenzi yote yamehamia kwa yule, na hivyo wakati mwingine Mwenyezi Mungu anamfikishia hilo mtu kwa sababu ya matendo aliyoyatenda. Akae kwanza atafakari kwa lipi kamkosa Mungu. Mtoto wakati mwingine anakuwa mkorofi, hasikii kila ufanyavyo, anakuendesha mbio mpaka wengine waanza kujiuliza, ya ilahi, siku hiyo twampata huyo, hatukusoma dua sisi, mbona hivi mtoto huyu hasikii kabisa? Wakati mwingine kuna makosa ameyatenda, ima mume au mke. Kwa hilo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtihani huu. Na wakati mwingine huwa ni katika mitihani tu, Mwenyezi Mungu anamjaribu kiumbe vipi ataitatua mitihani hiyo. Lakini kanuni zinasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Kimbilia hapa kwanza, yale yanayokufikeni katika mitihani na mabalaa mbalimbali, Basi ni katika malipo ya yale mliyoyatenda kwa mikono yenu. Na wakati huo huo mfahamu Mwenyezi Mungu ashayasamehe mengi, hakukulipeni kwa hayo. Laiti ingelikuwa twalipwa kwa yote, ingelikuwa mtihani mkubwa. Kwa hivyo kipengele cha kwanza ambacho tunakipata katika hadithi hii ni namna gani ya kuweza kujihifadhi na mitihani na mabalaa. Bila ya shaka yashakadiriwa yatatufika, lakini kuna njia za kujihifadhi, kuna njia za kujilinda. Rasulullah anasema njia kubwa zaidi, ihfadhillaha, kwanza mhifadhi Allah tabaraka wa taala, yahfadhka, jawabu litakuja, ndipo Allah tabaraka wa taala atakuhifadhi nawe vile vile. Na kuna hadithi nyingi mbalimbali zimekuja ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam anataja. Kwa mfano watu watakapokuwa wanaacha sala kwa makusudi, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametamka maneno ya wazi kwamba dhima ya Allah inaondoka kwa mtu kama huyu. Hii ni kinaya. Wakati mwingine watu wenye kufanya maasi kwa wingi, Allah subhanahu wa ta'ala huondosha dhima yake ya kumhifadhi kiumbe huyu. Sote katika viumbe tumewekewa malaika wa kutuhifadhi kutokana na mabalaa. Kuwa na yakini hiyo. Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu chake, lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah. Kila kiumbe ana malaika waliomzunguka mbele yake na nyuma yake, malaika hao wanamhifadhi yeye kutokana na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine unaweza ukaona maajabu, limetokezea balaa, nyumba imewaka moto, meli imezama, gari imepata ajali, ndege imeanguka, hivi na vile, wakafa wote, kikapona kitoto kichanga. Basi kitoto kichanga ambacho kilikuwa hakina hata uwezo wa kujiinua kikakimbia kidogo, maskini. Imekuwaje? Meli imezama, wamekufa mabaharia ambao wamefunzwa kuokoa watu, kinaokoka hiki kitoto. Kila mmoja ana malaika wanaomhifadhi kwa amri ya Allah. Gari inapinduka, wanakufa wote, wanabakia watoto, wanabakia wazee, wanabakia wanawake, yani viumbe ambavyo kimacho ya kawaida ilikuwa wao ndo waondoke haraka mara moja, wengine wenye maguvu yao na hivi na vile wabakie. Lakini hii yote ni kuonyesha kuna hifadhi ya Allah kwa viumbe. Hiyo ni ahadi. Sasa kiumbe asipotekeleza yani ile amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kuna asilimia kubwa ya Allah kuondosha dhima yake na kufikwa na ya kufikwa kiumbe. Kwa hivyo la kwanza kabisa, ikiwa tunahitaji hifadhi ya Allah katika mazingira yetu yote, basi tuupige mstari huu aliochora Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asemaje? Ihfadhillaha yahfadhka. Anza kwanza kumhifadhi Allah kwa kutekeleza amri zake, hivyo ndivyo atakavyokuhifadhi yeye Allah subhanahu wa ta'ala. La pili, ihfadhillaha tajidhu tujahaka. Anamwambia Mtume sallam kijana wake Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, muhifadhi Allah utamkuta siku zote upande wako. Hapa napo pana faida nyingine vile vile ambayo ni kinyume na hii faida iliyokuwa hapa mwanzo. Faida ya hapa maana yake nini? Ikiwa unataka siku zote Allah kutatulie mambo yako, huku mwanzo Allah kuhifadhi kutokana na mabalaa. Ukitaka Allah kuhifadhi kutokana na mabalaa, anza wewe kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake kwanza. Haya, tunaondoka hapo, tunakuja sehemu ya pili. Ukitaka Allah kusaidie kwenye yako, mwanafunzi unataka ilmu ufahamu, ukitaka Allah kusaidie kwenye hilo, anza kwanza wewe kumhifadhi yeye. Una shida zako mbalimbali na hili na ile matatizo, ukitaka Allah awe upande wako akusaidie kwa yako, hakikisha wewe umepiga mstari kwanza kwenye hili, ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi sana Allah subhanahu wa ta'ala, utamkuta siku zote Allah subhanahu wa ta'ala yuko upande wako, anakujuilisha na kukufahamisha katika kila jambo la kheri. Utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala daiman anakufanyia wepesi wa zile njia za kukurubia kwake, na katika jambo bora la thamani, katika jambo bora la thamani ambalo Allah akimpa kiumbe wa kike au wa kiume, Hasatan wanawake, ni kumfanyia wepesi kutoka nyumbani kwake kwenda pahala kusikiliza mazungumzo ya kheri, kwa sababu huwezi kuifanya kheri yoyote kama hujui. Huwezi. Uende pahala uambiwe hii ni kheri, ukishakuambiwa uitende, iwe ndo kwa kule kuitenda kwako Allah anakukurubisha na radhi zake. Lakini kama hujenda wewe umekaa, wangapi wako katika majumba hawayajui kamwe. Lakini wale wanaokwenda na kwenda kwao kule bila ya shaka ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa sababu ya ujanja wao. Basi Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia wepesi kiumbe katika hilo na humuongoza katika njia sawa sawa. Na haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya kwa mifano, kwa mifano kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhadithia kuna watu watatu waliotoka safari yao wakafika pahala usiku ukawaingia. Walipofika pahala safari haikwisha, usiku umekwishafika, wanahitaji kuendelea katika safari yao. Wakasema na kuamrizana, tuingieni katika pango hili. Tutakapoingia katika pango hili tukajipumzisha, kesho insha Allah ikifika asubuhi tutaanza na safari yetu. Allah subhanahu wa ta'ala akawatahini. Na hapa pahala pana mafunzo makubwa sana, makubwa sana, tuyasikilize kwa makini. Muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, tajidhu tujahaka, siku zote utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala upande wako, siku zote anakufariji Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mambo ambayo yanapita katika maisha yako. Walipoingia hawa katika pango lile, likaporomoka jiwe, hadith maarufu, likaporomoka jiwe kubwa, fasaddat alaihimul ghar, Mtume anasema likawazibia ule mlango wa pango, na wao wamo ndani. Bila ya shaka yoyote, atakayepita nje hajui kwamba ndani mna watu, na waliomo ndani sauti pengine zikitoka, wakitoa sauti zisifike nje kwamba tuko huku tunataka msaada. Hapo ni kusubiri kifo tu na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna chingine. Hawa watu wakaamrizana, jamani, hakuna litakalotuokoa hapa isipokuwa kila mmoja ataje lile ambalo yeye analihisi alilifanya kwa dhati na ikhlasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo alipokuwa analifanya ni kwa kutafuta radhi za Allah tu, si kwa ajili ya mwingine. Kisha muombe Allah atuondoshe balaa hili. Naam. Mmoja akaomba, ya Rabbi, mimi nilikuwa ni tajiri na mali zangu na biashara zangu, nikawaalika watu au nikawaajiri watu waje wanifanyie kazi yangu fulani, na nikakubaliana nao kwa kazi hiyo tutapeana ujira fulani. Baadhi ya riwayati zimetaja ujira, pishi moja sijui ya shair na kitu kingine, na baadhi ya riwayati hazikutaja ujira, lakini almuhimu ni ujira. Afanye ile kazi fulani aliyopewa kibarua yule, kisha apewe ujira wake. Wakafanya mpaka wakamaliza, wakiwa wanataraji kusubiri ujira. Anasema huyu bwana, ya Rabbi, niliwapa wote ujira wao isipokuwa mmoja tu hakuchukua ujira wake, aliondoka. Miaka mingi ikapita, mimi ule ujira wake nikaukuza, nikazalishia mali nyingi kwa kupitia senti yake ambayo yeye ameiwacha kwangu hakuichukua. Mali ikazunguka ikazunguka, hapa pakapatikana mifugo mingi. Na zamani mali kubwa ni mifugo, ilikuwa ni mali kubwa sana mtu akimiliki mifugo. Basi anasema na kwa sababu mifugo ishakuwa mingi, patahitajika wale wasimamizi wa kusimamia mifugo ile. Kwa kupitia mali ile ile akanunua watumwa wa kusimamia mifugo ile. Kenda miaka inapita, yule bwana anarudi, anakumbuka kuna pahala nilifanya kazi, sikuchukua ujira wangu, ni haki yangu. Anarudi, miaka nenda miaka rudi imepita pale. Alipofika anamwambia bwana, wanikumbuka mie?
Nakukumbuka vizuri, fulani mwana wa fulani ulikuja hapa. Akamkumbusha lile tukio, nakukumbuka. Wasemaje? Ambaye haya, nimekuja kuchukua ule ujira wangu bwana. Haya, kama umekuja kuchukua ujira wako, geuza shingo yako, waona kuanzia kule kwenye ng'ombe wale mpaka kule kote, ng'ombe wale, mbuzi, ngamia, kuku, bata, wote wale, waona? Anaona, chukua wote hao, nenda zako. Bwana anashangaa, bwana, mbona unanikejeli? Maana alifikiri ni kejeli kwamba kipesa chako kidogo ulichokiwacha eti ndo unakuja unanidai. Haya basi mimi ninakupa, yani kejeli sio, wakati mwingine inaweza ikawa hivyo. Chukua wote nenda zako basi hao. Mwambie akhi, mimi nimekuja hapa nataka changu tu, hivyo vyako bakia navyo mwenyewe. Usinikejeli kwa ulicho nacho, nipe changu niondoke. Mwambie bwana, ninachokwambia sikutanii. Hata hao watumwa unaowaona hao wafanyakazi wanahudumia hiyo mifugo wote hao ni wako. Na zama hizo kumiliki mtumwa ni jambo kubwa sana. Kweli kweli, alipoyakinisha huyu bwana kwamba huyu yuko serious kwenye hilo, akachukua. Hadithi inasema akakomba kila kitu, hakubakisha hata ubawa wa kuku mathalan, wote kaondoka nao. Si amwambie basi alhamdulillah na kushukuru kwa kheri, huyu kuku atakuliwaza, pika supu nkumbuke. Kachukua akawachunga wote, akaondoka nao mbele ya safari. Huyu alifanya ile kutekeleza amana, adaul amana, kutekeleza amana ya watu. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Kwanza yeye alimhifadhi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa leo anamkimbilia Mungu tabaraka wa ta'ala alete nusra, awe upande wake kwenye shida iliyowafika ile. Lakini kwanza tayari ashafanya jambo. Anamwambia ya Rabbi, ikiwa nililifanya lile kwa ajili yako, sikujali ile mali yote anaondoka nayo, naomba leo utufariji kwenye hili, tupo kwenye balaa kubwa. Lile jiwe likaondoka kidogo, lakini kiasi cha kwamba aweza mtu kupenyeza mkono tu, hata kichwa pengine hakitoki. Bado wa pili aje naye aombe, ya Rabbi, nilikuwa na wazazi wangu wawili na nilikuwa na familia yangu na watoto wangu, lakini desturi yangu ilikuwa siko tayari mimi ninapokama maziwa ya mbuzi wangu au kondoo wangu, maziwa ya jioni Waarabu wanaita ghabuk, maziwa yale ilikuwa mimi siko tayari nikisha kukama kumpa yoyote, mke, watoto, nani, sharti kwanza wanywe wazazi wangu wawili. Siku moja nilitoka nikenda mbali kutafuta kuni, nikachelewa kurudi nyumbani. Wakati ninarudi na wakuta wazazi wangu wamekwisha kulala tayari, watoto wana njaa wanalia, baba na mama washalala. Nikachukia kuwaamsha baba yangu na mama yangu, kwa sababu si katika adabu, yani niwaamshe ili wanywe haya maziwa, kisha baada ya kunywa wao niwape watoto. Kwa hivyo akajikuta yupo katika hali moja nzito sana, kuwaamsha wazazi wake hataki, na kutanguliza kuwapa watoto na wake kile kinywaji pia hataki kabla ya baba na mama. Nini afanye? Akasema potelea mbali, watoto watalia, lakini mwisho watalala, lakini sioni kama ni katika wema kuwafanyia wema wazazi wangu kuanza kutanguliza kuwapa hawa kabla ya baba yangu na mama yangu. Hii ilikuwa ni fi ghayati birri alwalidain, ni katika upeo wa hali ya juu wa kuwafanyia wema wazazi wake. Anasema nikakaa chini ya mlango na kile chombo ambacho kilikuwa na maziwa wakati ule mpaka alfajiri. Wazazi wanaamka wanatoka wenyewe, ndipo haraka haraka anawaambia, wazazi wangu, naomba msamaha, jana nimechelewa kurudi mpaka mkalala, haya si hamkuyapata maziwa haya, lakini nakuombeni munywe haraka haraka, watoto wamelala na njaa, ili wapate na wao kunywa, anzeni kunywa nyinyi. Alianza kwanza kufanya wema wa hali ya juu kama Allah alivyomuamrisha juu ya kuwafanyia wema wazazi wake. Basi leo anakimbilia kwa Allah, ya Rabbi, tutoe katika balaa hili tulilonalo. Allah subhanahu wa ta'ala, jiwe lile lasogea lenyewe, hakuna mtu anayelisogeza bwana, lenyewe lasogea pembeni. Lakini bado Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ni kiasi cha kwamba mtu anaweza kutoa kichwa tu, mwili haupiti bado. Watatu naye akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, Nilikuwa mimi ni mwenye mali na kulikuwa kuna binti wa ammi yangu ninampenda sana, namtamani sana. Miaka nenda miaka rudi, kila akimfuata anamhitajia katika haja ya kiwiliwili, binti yule anakataa. Kila akimfuata anamhitajia katika haja ya kiwiliwili, binti yule anakataa. Ulifika mwaka katika miaka, binti alipigwa na hali ngumu sana, ngumu sana, na akitizama nani wa kwenda kumpa msaada, ana mtoto wa ammi yake ambaye Allah amemruzuku chochote. Ikabidi awe anakimbilia pale, nimekuja nataka unisaidie. Huyu bwana akataka kuitumia fursa hii ili kupata ile haja yake. Asallallahu alafiyata wassalama. Akamwambia sawa, mimi nitakupa, lakini kwa sharti, nipe nikupe. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni nzito kwa binti huyu kukubaliana na sharti hilo, kwa sababu anaona ni hatari. Akamwambia hapana, kwa hivyo mie sifanyi, naondoka. Akaenda. Akarudi tena kwa mara ya pili, shida ipo. Anamwambia tena vile vile, nitakupa cha kukupa, lakini kwa sharti. Akaondoka. Akirudi tena mara ya tatu akasema, sasa inabidi nikubali kufanya hili jambo, hata kama ni jambo hatari, lakini nitafanyeje na shida ninayo. Akakubaliana naye, akampa mi'atai dirham, dirham 200, pesa kubwa sana kipindi hicho. Akampa. Basi wakaenda wakakaa faragha. Akafika pahala, anayehadithia tukio hili anasema mpaka ilipofikia pahala nikawa na uwezo wa kufanya chochote, ni mimi na yeye, kila mmoja ashakuwa yani khalaa thiyaba, ashavua nguo, na uwezo wa kufanya chochote. Riwaya moja inasema nilishakaa baina ya miguu yake miwili, naweza kufanya chochote manake. Mwanamke yule akatamka maneno mazito ya kumkumbusha huyu bwana, anamwambia muogope Mungu, usiifungue pete isipokuwa kwa haki yake, bado hii si haki yako. Maneno yale anasema yakagonga katika moyo wake, ile ifa. Pahala ni pazito hapo, pahala hapo ibilisi kashatawala katika kona, kila kona. Allah ni hifadhi mimi pamoja na nyinyi, lakini haya ni mazingira mazito sana, kila kona ibilisi yupo. Mwingine angesema nitafanya alafu nitastaghfiru baadaye, angejipa moyo huo. Lakini huyu kijana walillahi alhamd, ile hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala ikajaa katika kifua chake, akawacha jambo kwa ajili ya hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na zile pesa alizompa yule binti akamwambia chukua, nenda nazo zote. Kwa hili anamuomba Allah, ya Rabbi, kama nilifanya hivi kwa ajili yako. Mazingira haya ni mazingira hatari sana. Kuna msemo kule kwetu huwa unasemwa mambo haya mawili, wanasema, sijui kama ni kweli au ni shekhe atatutilia nguvu ya msemo huu. Wanasema mambo haya hayana shekhe wala nani, haya hayana shekhe. Allah tuhifadhi. La kwanza, masala ya tupu, hayana mashekhe wala nani, wala sije akasimwangwa shekhe na nini na nini, na yeye shekhe ni mtu kaumbwa hajachongwa, anaweza naye akateleza. Allah tuhifadhi. Lakini masala ya pili ni masala ya fulus. Masala ya fulus, nafsi hapa huwa zinateleza sana. Sijui tutaupa asilimia ngapi msemo huu kwenye ukweli, lakini una asilimia za kuwa kweli, huteleza wingi katika haya. Sasa mtu kuacha mazingira kama hayo ni jambo kubwa sana, kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia lile likatoka lile jiwe likakaa pembeni, badala ya hapo wakatoka wakenda zao katika sababu. Kwa hivyo hii nimeivuta hapa kuitaja ni kuonyesha namna gani ukitaka Allah awe upande wako wa kukusaidia kukutatulia shida zako, tangulia hebu kwanza wewe kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa pale inapotokezea matatizo, mume mkorofi, mtoto mkorofi, njaa, fakr, hivi na vile, sasa utakimbilia kwa Allah wewe, ya Rabbi, mazingira yamebadilika nyumbani kwangu, Lakini kwa lipi sasa? Angalau una lipi la kumwambia Allah, ya Rabbi, nilifanya na hili na hili, naomba nisaidie kwenye hili. Mnanifahamu vizuri? Utangulie wewe kwanza kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, tajiduhu tujahaka, utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala yuko upande wako. Katika kumalizia safari yetu hii ya hadithi ya Mtume, anasema Mtume anamwambia kijana huyu, ihfadh, afwan, idha sa'alta fas'alillaha. Sasa anajenga itikadi. Utakapokuwa na shida zako, unapotaka kuomba wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisha tawakkuli yako kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala iko madhubuti. Hakikisha imani yako kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kutatua iko madhubuti. Usitatue haja zako, hususan nazizungumza hapa zile haja ambazo uhakika hakuna anayeweza zaidi ya Allah peke yake. Hakuna anayeweza kuleta mapenzi, hakuna anayeweza kuleta mapenzi baina ya mke na mume isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kulazimisha kutumia njia za kichawi, njia za kishaitani ambazo daiman hazijengi, daiman hazifanyi nini? Hazijengi. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Hayajengi, daiman yatabomoa, hayajengi. Kimbilio ni kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, wewe ndio ulionipa mume huyu au ulionipa mke huyu, tulioana kwa mapenzi na furaha, sasa yashabadilika, kilichombadilisha ni nini huyu? Ya Rab, na kuomba ya Rab, shari hii igeuze iwe kheri. Tuelewana vizuri? Kwa hapo utakuwa umekimbilia pahala pakubwa. Usikimbilie pahala pa mwingine yoyote kuleta hayo ambayo hakuna ayawezaye isipokuwa Allah. Usikimbilie kwa mwingine. Baada ya muda mrefu hukupata mtoto katika ndoa, ukaona sasa ukimbilie kwa wengine wadanganyifu wanaokula pesa za watu kwa batil. Hakuna yoyote anayeweza kuyafanya hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah, weka imani yako, weka itikadi yako madhubuti kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya mambo ya kuombaomba, kwenda kuombaomba kwa viumbe, ikiwa kuomba kumuomba kiumbe kwa idhlal, tabia ya kuomba Mtume kaikemea kwenye mambo ya hajati za kawaida, vipi iwe kwenye hajati ambazo uhakika hakuna aziwezaye isipokuwa Allah? Mtu anakwenda kwenye kaburi, mtu na heshima zake, mtu mzima anakwenda kulia kwenye kaburi, yule aliyezikwa pale anahitajia wewe umuombe kwa Allah, Allahumma ighfir lahu, moja tu anaitaraji kutoka kwako. Leo wewe unakwenda pale umwambia nina shida nitatulie. Tuko wapi sisi? Tuko wapi sisi? Sasa Mtume swalla sallam ikiwa amekataza watu kuomba maombi ya kawaida tu pasi na haja masa dharura ya hali ya juu, ni haramu kuomba. Vipi kwenda kuomba kwenye mambo mazito mazito, kwenda kuomba mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Qabisa alimwambia Qabisa, hakuna ruhusa ya kuomba isipokuwa watu watatu. Sema vizuri, hakuna ruhusa ya kuomba isipokuwa watu watatu. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye mathalan amebeba jukumu la mtu. Mtu wa kwanza aliyebeba jukumu la mtu au jukumu la watu. Kwa mfano, huyu ana deni, maiti kashakufa huyu, hata kama ni mtu wa peponi hawezi kupelekwa peponi mpaka deni lifanyeje? Lilipwe. Taib, nani atabeba deni lake huyu ili ende salama mbele ya Mola wake? Akasimama mtu akasema, nitambebea mie deni lake. Alhamdulillah, ni kheri kubwa. Tukamzika yule. Sasa huyu aliyokuwepo duniani katika kupambana kutaka kulipa deni lile, yeye mwenyewe likawa linamwendesha mbio. Huyu sasa akipita pahala kuomba, jamani nisaidieni nilipe hili deni, huyu sheria imemruhusu kuomba. Hata kama tajiri bilionea anaruhusiwa na sheria kufanyeje? Kuomba. Amebeba dhima ya fulani kwa usala ili afike salama mbele ya Allah. Wakati mwingine kuna dia, sio deni. Kuna mtu kaua si kwa kukusudia, kamuua mu'min, atatakiwa atoe fidia Iko hiyo, wale waliouliwa mtu wao watasema tupewe milioni 200 ndio fidia ya mtu wetu. Ha, milioni 200 huyu ya Kenya anaipatia wapi? Tuelewana vizuri? Ndugu yake Muislamu akasema ana adhmanu lah, mimi nitafanyeje? Nitamdhamini hiyo. Kwa hivyo wakati anakwenda mbio kumtafutia ile, yeye mwenyewe ikamfika kooni. Huyu anaruhusiwa kufanyeje sasa? Kuomba, apite hapa aombe, aombe. Mtume anasema huyu wa kwanza. Umeona mazingira mazito hayo? Huyu ataruhusiwa kuomba. Wa pili ni mtu ambaye alikuwa na mali kubwa sana au mali nyingi sana, ghafla moja akafikwa na balaa, mali yake ikapotea yote, imma shamba likaungua, kampuni ikataifishwa, yani akaja chini, subhanallah. Tuelewana vizuri eh? Kaporomoka kwa maana ya kuporomoka ghafla moja. Huyu sheria naye vile vile ikamruhusu kuomba, anaweza kuomba na sheria ikawa haimtii katika tatizo baada ya haja kubwa kama hiyo masa. Na mtu wa tatu vile vile anafanana na mazingira ya huyu mtu, anawezekana akawa yeye alikuwa na mali kisha ikamkuta balaa, au anasema wanavyuoni asiwe na mali kwa mujibu wa hadithi, lakini ana haja kubwa katika familia yake ya kusaidiwa mtu huyu. Lakini Mtume akaeka sharti, wapatikane watu watatu katika watu wenye akili zao sawa sawa tamamu, watu wazima wenye kujifahamu, wawe wanatoa ushahidi juu ya tatizo la huyu. Angalia sheria yetu inavyodhibiti mazingira ya kuombaomba. Si na shida, basi yapatikane mazingira waje watu waseme, jamani, sisi tena tuwafahamu hao watu wanaosimama kusema hayo, tuwafahamu ni watu wazima, wana heshima zao. Anakuja Sheikh Ali Bahero, anakuja Sheikh fulani, Sheikh fulani, wanasimama wakisema jamani, mpeni huyu. Wallahi nafsi zitaona haya kumkana Sheikh. Tuelewana vizuri na mfano wake. Kwa hivyo waje watu wazima wenye akili zao wenye kuheshimika waseme huyu twamshuhudilia kwa haja yake aliyonayo, mpeni, msaidieni. Atapewa, atasaidiwa. Pana falsafa kubwa kwa wanavyuoni katika kuzungumza masala haya, lakini nataja tu ili uelewe wewe vipi sheria haitaki mtu omba omba bure bure. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, kinyume na watatu hawa, hiyo ni haramu. Mtu anayeomba haramu anayoingiza katika tumbo lake, kaita suht. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu anaomba omba, haipendezi katika sheria. Hiyo ni katika haja, pengine anaomba mchele, wamo humu twakuta barabarani anapita anaomba omba. Sasa hawa ni watu watatu waliofikwa na haja hizi katika hajati mbalimbali za kidunia. Waonaje wewe kwenda kumuomba mtu katika jambo ambalo haliwezi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hivi hasira za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala zitakuwaje katika hilo? Tunafahamiana vizuri? Ndio tukiwaambia watu msiende kwenye makaburi, msiende kwenye mizimu, hatari ni kubwa. Kuna kheri tunawatakia hawa, kheri ya hali ya juu. Kwa na sisi tunaweza eti kwenda kuomba kugaragara, na pengine sisi tunajua kulia kuliko wao, tukafika tukalia tukajigaragaza pale tukaomboleza mpaka mashetani akapanda. Sikila hakuna anayefundishwa hiyo, cha kuchana nguo tu, oho. Lakini sivyo, wala si busara kiutu uzima, wala dini haitaki hivyo. Kwa hivyo usalama wa nafsi za watu, wasiende kuomba pale, wasiende kugaragara. Kwa hivyo Rasulullah anatuwekea hii, eka itikadi yako juu ya Allah, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiomba muombe Allah. Na tusisahau kuna baadhi ya wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanaosilimu wale wanaokuja kuleta bai'a, tunaita kiapo cha utiifu, sawa eh? Kuna kiapo cha utiifu. Basi wale wanaokuja kuleta bai'a kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako aliyokuwa anawabaia kwa masharti yako. Baadhi ya mambo Allah ametaja, ya idha jaaka ya ayuha nabiyyu idha jaaka almu'minat muhajirat madha yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna. Yako mambo ambayo Rasulullah anakubaliana nayo Hutoshirikisha, hutozini, hutoua mtoto, hutofanya hivi, kuna mambo. Sasa kuna wakati Mtume huwapa bai'a watu, nikubalie hapa hutokuwa omba omba. Wallahi billah, nikubalie hutokuwa nani? Omba omba. Haja zako utafungamana na nani? Na Mola wako tabaraka wa taala. Na naam, watu wanakubali bai'a hiyo, inshallah sitokuwa omba omba. Yani ili Uislamu kamili, kiapo chako hichi ukitekeleze sawa sawa. Ukikitengua hichi, maana yake umekwenda kinyume na kiapo ulichompa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kuonyesha namna gani Uislamu unadhibiti vipi imani zetu, tawakuli yetu iwe kwa Mola wetu tabaraka wa taala. Allah kuombwa anafurahi na asipoombwa ndo anakasirika. Yani kiumbe akijifanya na jeuri hamuombi yeye haja zake, Allah anakasirika tabaraka wa taala. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah anasema Mola wenu ametangaza kwa kusema niombeni mimi nitakujibuni. Hakika wale wanaofanya kiburi katika kuniomba mimi. Ibada hapa yafasiriwa kwa dua iliyotangulia mwanzo, ud'uni. Wanaofanya kiburi kuniomba mimi wakakimbilia kwenye mamizimu na makaburi na mengineyo. Allah yupo, wenda wapi wewe? Asema lakini mimi sifanyi kwa kiburi. Ndio kiburi hicho. Ushaambiwa Mungu yupo, nenda kwa Mungu, kisha huendi, si ndio kiburi chenyewe hicho? Hiyo ni alama ya kiburi. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam katika hali ya udhalilifu na hali ya unyonge. Allah kule kuwa haombwi anakasirika, na kule kuombwa kwake ndio anakopenda. Allah tabaraka wa taala anazungumza katika mazingira ya kuwaraghibisha, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, nipo karibu. Huna haja ya kupiga makelele ukajifungia kwenye chumba ukafanya madhikiri mpaka vifua vikapasuka, mashetani yakapanda nini. Tuelewana vizuri? Wewe muomba nani, wamuita nani? Unayemuita yupo karibu. Ashfiq ala nafsik, ionee huruma nafsi yako wewe. Mola wetu sisi ukinong'ona naye kwa unyenyekevu ndivyo atakavyo. Anasema Allah tabaraka wa taala katika sura tofauti tofauti namna ya kumtaja Allah tabaraka wa taala, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa. Na katika baadhi ya aya sema wa khufya, katika sura al-A'raf. Muombe, mdhukuru Mola wako, mtaje Mola wako tabaraka wa taala kwanza kwa tadharru, kwa unyenyekevu. Haunyenyekevu uko wapi hapa? Kwenye kupigana vifua na kuruka mpaka watu wakagonga huku na kule. Kuna unyenyekevu hapo? Visugudi bwana, watu wakitoka upelekwa hospitali, hulala na dawa, maumivu, mwili unauma. Unyenyekevu uko wapi hapo? Allah anataka unyenyekevu bwana. Kisha hali ya kufisha katika hali ya ukimya kabisa, akili umeivuta. Tuelewana vizuri? Waduna aljahri min alqaul, pasi na kupiga masauti na makelele, kubweka, sema kubweka ukitaka hivyo hivyo, pasi na kubweka. Abwekae ni mbwa, sio mtu. Tena wakati wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, khufya bilghuduwi wal asal, fanya hivyo asubuhi na jioni, wala takum min alghafilin, usiwe katika waliofanyaje, walioghafilika. Hivi ndivyo anavyotaka Mola wetu tabaraka wa taala, yupo karibu, aombwe yeye. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anazidi kuujenga msingi huu kwa kijana wake Ibn Abbas na kututaka sisi vile vile tukiomba tumuombe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tanbih, hatukukatazwa kwenda kuomba chumvi kwa jirani. Tuelewana vizuri? Chakula kiko jikoni, chumvi ishakwisha, haraka haraka, senti hazionekani. Kimbia kwa ummu fulani, mwambie haraka haraka kutilie chumvi kwenye kibakuli hapa, pataharibika, pana wageni, pana hivi. Haikukatazwa kumuomba mwenzako kile kitu ambacho kiko katika uwezo wake kukusaidia. Tuelewana vizuri? Tunachokipigia kelele sana hapa ni kudhibiti kuomba yale mambo ambayo hakuna mwenye uwezo nayo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hata hayo ambayo huyu ana uwezo nayo, pia pawe na haja ya kuomba hicho. Isiwe tena mtu kitu si kitu kaomba, nimelipenda hilo shungi lako, si unalo lakini au huna shungi wewe. Sasa kwa nini waomba omba hivyo? Umeelewa?
Haya, leo shungi, kesho kiatu, kesho saa, kesho kihandbag, kesho kalamu. Utaomba mpaka nikuazime mdomo wangu wewe, na hautoki, huu ni wangu mimi, si ndio? Sasa hakuna haja ya kuomba hivyo. Hebu fanya kuzuia basi, kinai na kile ulicho nacho. Hata kuombaomba watu, adabu ya wenye kuombaomba ovyo, siku ya Kiyama Sheikh Bali Bahero watafufuliwa nyuso zao zimetolewa yale maji, kwa sababu kuna maji ya haya Allah ameumba, kuna maji ya haya katika uso. Kwa hivyo unapoombaomba sana mpaka mwisho zinapotea zile haya. Kwa hivyo watafufuliwa mijuso yao kama imeng'ang'ana, manake tunajua hawa ni walikuwa ombaomba bila yani hakuna dharura duniani ya kuomba, wanaombaomba wanaombaomba. Hiyo ni katika hali. Pana mengi ya kuzungumza, lakini naikata nukta hii kwa sababu naona muda unakwenda sana. Kadhalika Mtume SAW alimwambia kijana wake, wa idha sta'anta fasta'in billah, utakapotaka msaada mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ukiwa unataka msaada katika mambo yako, bila shaka hakuna kiumbe anayeweza kufanya na kulitimiza jambo lolote lile isipokuwa kwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema wanavyoni hata namna ya kupepesa, kutikisa vidole, kufanya taharukati manake mbalimbali, mpaka Allah atoe idhini kifanyike. Kuna baadhi ya watu wana viungo lakini wako kitandani hivi, hawezi kutikisa mkono, anao kama ulivyo nao wewe tayari Allah kashazuia, ashasema usitikisike, hautikisiki. Anafanya haja zote hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Ana viungo kama wewe. Kuna mtu ana macho kama hivi, ukipita unafikiri anakuona. Wengine wanataka kuiba basi, lakini yule aliyoko pale kipofu maskini kakaa hivi, anashindwa kuiba kwa sababu anaona huyu ananiona. Sasa mambo, anakuja mtu anamshika mkono, mwinua watu wenzetu, anaanza kujilaumu, kumbe alikuwa kipofu muda wote, mimi nimejizuia sikufanya hili jambo. Ndio, ana macho lakini Allah hakuyapa amri na uwezo wa kufanyeje? Kuona. Na kuna wengine wana masikio, Allah hakuyapa uwezo wa kufanyeje? Kusikia. Kwa hivyo vyote hivi mpaka ipatikane taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi vile vile kutoka nyumbani kuja hapa kwenye kikao hichi, wallahi billahi tallah, ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya maneno anatamka Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, anasema wallahu alimun biman yastahiqu at-tawfiqa fayuwaffiqahu wa huwa alimun biman yastahiqu al-khudhlana wat-tarda an janabi al-a'zami al-ilahiyya alladhi man turida an babihi faqad khaba wa khasira iyadhan billah. Allah anawajua katika viumbe vyake ni nani anastahiki kuwafikishwa. Hii kuja hapa sisi tunaojiona hapa, wallahi ni taufiki ya Allah. Na Allah alijua toka usiku wa jana mpaka tuamkia leo, fulani na fulani ana nia thabiti ya kwenda kujifunza jambo katika dini yake. Taufiki, nenda kajifunze. Muelewa? Na kuna wengine Allah hakuwapa taufiki ya kuja hapa kabisa kabisa. Wengine walikuwa na nia thabiti, lakini Allah hakuwapa taufiki kwa dhurufu mbalimbali. Na kuna wengine hakuwapa kwa sababu nyoyo zao aliziona hawa hatakuweko pale, hawastahiki kwenda pale, watakwenda kuchafua. Watu wamekuja kwenye kheri, yataleta misengenyo. Tabia hizi wanawake wengi wako nazo, mtani ya radhi, yani tabia za kukaa kaa alafu kuanza kufyokonyoka. Watu wamekaa pahala pa mazingira ya dini kama hivi, mwingine anaanza kumwambia mwenzake, tizama vile anavyomtizama shekhe, anamtakia nini? Mbona amtizama vile? Hapwesi nini? Waanzisha fitna wewe. Yanaanza hapo, lakini kweli alikuwa hivi, alikuwa hivi. Aya, fitna zaanza choko choko. Pahala panapotarajiwa kuzalisha kheri, watu huja kuanzisha vikundi, watu wakafarakana. Allah akamwambia huendi ngo, watakwenda wale wenye kupeleka, wanaokusudia kheri, wewe bakia nyumbani. Wako baadhi ya hao Allah akawazuia kwenye mambo kama hayo. Kwa hivyo ukitaka msaada katika jambo lolote, katika masala ya taa, katika masala ya birri yoyote yale, mtake msaada kwanza Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume swalla salam ametufundisha katika mazingira mengi. Anasema mathalan katika dua, Allahumma a'inni ala dhikrika. Si dhikri tu unasema naweza kufanya tu kusema subhanallah alhamdulillah, wallahi hilo pia omba msaada kwa Allah. Kuna wengine wanakosha vyombo wanaimba nyimbo, wafikiri kitu gani kilichomzuia huyo asianze kusema pale subhanallah bihamdihi subhanallah, kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila arrahmani thaqilatani Fil mizan. Tazama maneno machache yaliyobeba faida kubwa, ni mepesi kutamka katika ulimi. Allah anayapenda sana mtu kuyasikia anapoyatamka, tena yakiwekwa katika mizani ya mema siku ya Kiyama ni mazito sana. Basi tu mtu kusema subhanallah bihamdi subhanallah, huku anakosha vyombo, mara anapiga pasi, mara anafanya hivi, siku imepita katika kheri juu ya kheri. Kwa nini asifanye huyu anaimba nyimbo kinyago cha mpapure, kaingia huku katokea huku? Kwa nini? Wallahi ni taufiki ya Allah, muombe Allah kusaidie. Ni taufik, taufik. Naam. Wasta'inu bisabri wasalah. Chengine hicho, wasta'inu bisabri wasalah, takeni msaada kwa Allah kwenye mambo yenu kwa kuwa na subra ya hali ya juu na kwa kuswali sana. Baadhi ya maulama waseme as-sala lughatan ad-du'a, kwa kufanyeje? Kwa kuomba sana. Taka msaada kwa Allah kwa kuomba sana, kwa sababu ndani ya sala vile vile mna madua mule utaomba. Wa innaha lakabira, fahamuni vizuri, kutaka msaada kwa Allah kwa njia kama hiyo ni jambo kubwa, sio wote wanaoliweza, illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wachache sana wanaofikia kwenye sifa hizo za unyenyekevu. Kwa hivyo, wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada kwenye mambo yako mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Biikhtisarin shadid, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa qad katabahu Allahu laka. Na ufahamu kwamba umma mzima lau kama utakusanyika ili ukunufaishe kwa jambo, wallahi hawatoweza kukunufaisha kwa lolote isipokuwa kwa kitu ambacho Allah kashaamrisha tayari, hichi kikufanyeje, kikufike kizuri. Na lau kama watajikusanya wote wakudhuru, wakufanya kukufanya, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alikushakadiria hilo likufike. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi yusibu birahmatihi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala sema haya, Allah akikufikishia jambo baya hilo hakuna yoyote anayeweza kuliondosha isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka atake ndio litaondoka. Kwa hivyo weka itikadi yako vizuri wewe, usiwe tena mwepesi wa kufikwa na jambo maradhi, na hasa kwenye jambo la maradhi ndio tuchezewa sana sisi na shetani sana. Kwenye jambo la maradhi tuchezewa sana, na kuna misemo yasemwa huko, mwajifanya sana mwawapinga masharifu nyinyi na mamwenye, mwaona sasa yanakufikieni ya kukufikieni. Tukiumwa sisi kidogo tu na ukucha ni kwa sababu ya kupinga baadhi ya mambo ya kizushizushi. Tuelewana vizuri? Haya, wakati mwingine nafsi ya mtu inaweza ikatetereka kwenye, lakini kweli haya iweje? Toka uende ukaombe radhi kwenye kaburi la mwenye, ndio utasamehewa, ili ataondoka maradhi haya. Bila ya hivyo hayataondoka haya. Wengine hufeli, wengine huenda kweli kwenye mizimu, kwenye makaburi, tusameheni, tumekutukaneni sana sisi na hivi. Dhaufa talibu wal matlub, maskin maskin, kashafeli mtu. Sisi itikadi yetu anayoijenga Mtume sallallahu alayhi wasallam na iliyojengwa katika Qur'an, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna yanayotufika sisi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katuandikia. Kwa hivyo likisha kutufika, tumuombe Allah atujalie asitufike hayo mazito, lakini yakisha kutufika sisi tuangalia kwa lipi kwanza tumemkosa Mungu ndipo akatufikishia hili. Tuelewana vizuri? Kuna mambo tuyatenda, na ndio maana Mtume alikuwa akimuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, najikinga kwako kwa shari ya yale niliyoyatenda mwenyewe. Kuna jambo unaweza kulitenda shari yake ikakurudia mwenyewe. Kwa hivyo usikimbilie tu nimerogwa, wamenihusudu, usikimbilie huko kwanza. Yapo haya ya kuhusudu, lakini yawezekana wewe. Na alhamdulillah, Allah akikupa ilham, tawfik, ona hakuna hilo kubwa limefichikana kwenye upeo wa macho yako na jitihada yako, jua kwamba Allah amekutahini, anataka kukuona subra yako itakuwaje. Juzi tu hapa tunaona vijana huku sana, ndo haya mambo yapo huku Mombasa, wanakwenda kuombewa makanisani bwana, kisha wanajirekodi wanasema nimekwenda kusomewa msikitini kwa mashehe huku na huku, hakuna kitu, nimekuja kwa pasta nani sijui pasta Nyoo sijui Nyoni sijui nani sijui Ezekieli sijui nani.
Haya, nikaja nikasomewa kidogo tu, haya naona nikatapika. Sulitapika jana, ulikula mafuta mengi ndio ukatapika. Nikatapika. Baada ya kutapika nikajiona fakhri kabisa na nani, shetani maskini anawachezea watu. Tuelewana vizuri? Naam. Yote hii ni kukosa msingi huu, subra. Pengine Allah alikuwa kashaeka kweli maradhi kiumbe unayo, na Allah kashaweka tarehe fulani maradhi haya yataondoka, haya yataondoka, yasubiriwa sababu tu, iwe ni hospitali au si hospitali. Wallahi billahi tallahi, mimi binafsi kuna kipindi niliumwa mpaka kikabaki kichwa tu, kila mtu akuja kusema hey, subhanallah subhanallah, huruma kweli kweli, kichwa tu wakiona, hakuna kutoka nje hapo, ndani tu. Miezi ilikata kama miezi minne mitano takriban, niliumwa kweli kweli, dawa maliza hivi na vile, hamna kitu. Madawa mengi si mchezo ya hospitali. Wakati huo wallahi utalishwa mavitu ambayo pengine una uhakika sasa hii si dawa, lakini haya napewa tu. Kula sijui majani ya mti gani, kula majani ya nini, so, makorokoro tele. Haya wallahi ni uji. Uji. Sheikh Nasr nakumbuka rahimahullah alisema jaribuni kumpa uji fulani. Uji tu, sijui ulikuwa uji wa nini ule. Uji tu. Ukaja ukaleta faraja. Uji. Tushangaika maspitali, matabibu wa maspecialists wa hilo tatizo. Dawa hazikufanya chochote. Tulikunywa uji, siku ya pili naamka najikuta nina nashati. Mbona leo kama sio kawaida? Pewa tena uji ule. Tukayasahau kabisa, alhamdulillah. Uji. Sasa hivi kwa akili za kawaida tu, uji tu, tushakula madawa yaliyotengenezwa na wataalamu waliokaa katika malaboratory kutia machemical katika madawa. Leo uji ndio uje uondoshe matatizo makubwa kama hayo ya miezi ya kulala mtu kitandani. Ilikuwa ishaandikwa tarehe fulani atapoa, yatakikana sababu. Sasa ukishindwa kuvumilia wewe ikakukuta tarehe ile katika sababu mbovu, ndio umekwisha. Kwa hivyo utaitakidi kwamba alhamdulillah limefanikiwa, haya yote hajafanikiwa, limefanikiwa hili, maanake hapo ndo umekwisha angamia. Hata wewe ungelikutana na mtu akakusalimia tu, wallahi tatizo lako lingeondoka. Alafu ukabadilika, yule mtukufu bwana, wallahi mekama siku alokuja kunitembelea yeye akansalimia kunipa mkono, maradhi yamepoa. Watu wakaanza kujenga itikadi mbovu kwa mtu. Ndio ilikuwa tarehe, saa ishafika, yasubiriwa jambo litokee, hata haliingia akilini, uwezo ukapoa. Nabii Ayubu aliumwa miaka mingapi? Ha? 18 kitandani, nyama zinadondoka katika mwili, watu katika mji wameondoka kwa sababu ya harufu yake. Ilipofika siku ya kupoa, kilifanyika nini? Basi tu ni amri ya Allah, urkudh birijlik, basi tu, yani mazingira ya ajabu. Anarudi mke wake anamkuta kitandani kakaa mzima kijana, amuuliza, we hukuona hapa mgonjwa wangu hapa? Mimi nimekwenda kuchota maji tu mathalan, kulikuwa kuna mgonjwa wangu hapa, yuko wapi? Na wewe umetokea wapi? Ambaye mgonjwa wako ukimwona umjua? Namjua, mifupa tu imbakia, nyama tafrani, mifunza minini. Akamwambia mimi ndiye Ayub. Wallahi alikaribia kuzimia. Ayub ndio mimi, ni wewe. Miaka nenda miaka rudi, yatakikana ufike muda tu basi na subra ya mtu. Na ndio maana Allah asema inna wajadnahu sabira, tulimkuta ni mja, jabal min jibali sabr, ni'mal abdu, wallahi ni mja bora, innahu awwab. Sasa kwa ufupi, lolote lile litakalokufika likiwa ni baya, usifikiri kwamba wao wana nguvu za kukufikishia hilo. Allah kakadiria likufike hilo. Tahammal, muombe Allah subhanahu, kimbilia kwake yeye akuondoshee hilo. Hata zuri vile vile likikufika, si kwa sababu ya ujanja wa watu, ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametaka likufike, na ukimkera anaweza kuliondosha. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am. Na jambo la mwisho la kueleweka ni pale Mtume aliposema rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Tuelewe vizuri ya kwamba qadar, makadirio ya mambo yote yashaandikwa, hakuna jipya kabisa. Rufi'atil aqlam, kalamu zilizoandika makadirio ya watu katika lauhul mahfudh zishanyanyuliwa. Yani chukulia kana kwamba wakati kalamu iko kwenye kitabu inaandika, maana ikinyanyuliwa ishamaliza kazi yake, haiandiki tena. Na hapo palipoandikwa, wakati mwingine ukiandika ule wino Unakuwa bado ni mbichi mbichi, ukipitisha kidole hivi unachafua karatasi. Lakini ukishakukaa kama hapa, mimi nishaandika hapa, miaka nenda miaka rudi, ushakauka. Tuelewana vizuri? Ndipo Mtume atamka maneno haya ili kuzidi kututuliza sisi. Haya yanayokufikeni makadirio aliyokadiria Allah tayari hatman yashafanyaje? Yashaandikwa. Kuwa na iman juu ya qadha na qadar za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zinakufika. Kimbilio lako liwe ni kwa Mola wako tabaraka wa ta'ala, wala lisiwe kwa mwingine yoyote. Nimalizie kutaja baadhi ya faida ambazo nimeziona ni muhimu nizifupishe katika kikao hiki ili tuingie katika kipindi cha pili cha maswali insha Allah. Katika mazungumzo yote haya tuliyozungumza, haya yafuatayo sasa ndiyo mambo muhimu kidogo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, faida katika mazungumzo tuliyozungumza, mtu yoyote atakayehifadhi vizuri amri za Allah subhanahu wa ta'ala, tumekuta kwamba katika mazungumzo yetu kuna ahadi isiyotetereka, lazima Allah atafanyeje? Atamhifadhi. Kwa sharti yeye amhifadhi Allah, Allah atamhifadhi vile vile. Jambo la pili, hili la wahusu sana walimu, watakapokuwa wanafundisha wawe wanatumia njia nzuri za ufundishaji. Hili linahitajika sana walimu wawe ni warevu wakati wa kufundisha. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam wakati anataka kumfundisha mtoto huyu, kwanza alitanguliza maneno ya kumpa umakini kwamba hicho ninachotaka kufundishwa kiwe ni kitu kizito, manake niwe makini. Alimwambia, inni uallimuka kalimatin, hebu kaa vizuri hivi sasa, nataka nikufundishe maneno mazito. Kwa hivyo yule mtoto akakaa barabara kusikiliza kipi hicho anataka kunifundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sio yoyote tu wa kumtegea sikio, tunatakiwa tutafute walimu wenye kupangilia mazungumzo yao yenye hishma na adabu na busara, kwa kupitia hao sisi tukapata ilmu yenye manufaa. Wamo wengine huzungumza maneno ya kupwa na ya kujaa, ni maimamu misikitini kabisa, lakini husnu taalim hakuna kwao. Hawajui wanazungumza na nani, wakubwa wadogo, wake waume, yanawatoka ya kuwatoka, alimradi baada ya kutengeneza huwa panaharibika. Baada ya watu kuwa makini kusikiliza kile anachofundisha huyo mfundishaji, watu wanajiandaa kucheka. Watu wanajiandaa kufanyaje? Kucheka. Wako baadhi ya walimu kama hao, wamo, mwawajua nyie, sitaki kumtaja mtu jina hapa. Yani watu wanajiandaa, wanasubiri, manake anatamka nini? Akitamka tu watu wamejiachia, na yeye anaona raha, akashachekesha ule umma. Wako hawa. Hapana, mwalimu bora ni yule mwalimu ambaye kwanza anachunga umakini wa mwanafunzi wake, anahakikisha nikimpa hili atalipokea katika hali ya umakini wa hali ya juu. Rasulullah mwambia kijana, sikiliza, nataka nikufundishe maneno, nisikilize vizuri. Kijana ndipo alipokaa, kisha akampa hayo. Kwa hivyo hii iliwahusu sana walimu. Kadhalika mahimizo juu ya kuwalea watoto na kuwafundisha mambo ya dini yao. Kwa kupitia hadithi hii tunamuona Mtume swalla sallam ndani yake anatuhimiza, enyi wazazi, enyi walezi, kuwa ni makini katika kudhibiti vijana wenu, kama ambavyo yeye tumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa makini katika hili. Ndani ya hadithi hii tulikuta hilo. Tusije tukafanya uzembe hata wa asilimia chache katika masala ya vijana wetu, kwa sababu tawatarajia baadaye waje wawe fulani na fulani. Tukiachia hapo, maana yake tumeruhusu kuharibikiwa. Kadhalika vile vile jambo la kutekeleza ile kitendo cha mtu kuwa anatekeleza amri za Allah tabaraka wa taala ni sababu ya kutolewa katika shida zake, yani Allah atamtoa katika shida zake. Kila ukimhifadhi Allah, tajidhu tujahaka, utamkuta katika upande wako. Hii ni faida vile vile. Kutaka kutolewa katika matatizo yako, basi na wewe kuwa katika upande wa kuhifadhi amri za Allah. Kadhalika hadithi inatufunza uwajibu wa kuamini qadar, uwajibu wa kuamini na kuridhia maamuzi ya Allah anayotufikishia. Kwa Allah hakitoki kibaya. Naamini haya mnayajua, lakini natilia mkazo. Kwa Allah hakitoki nini? Kibaya. Kibaya ni kwako wewe kinachokufika, ila kwa Allah ni sawa tu kumfanya huyu kipofu na huyu anaona, sawa kabisa. Ila yule aliyefanywa kipofu yeye ndo anaweza akaona nini ni baya. Kwa Allah ni sawa kumfanya huyo na maradhi huyu mzima, Huyu mlemavu ana mguu mmoja, huyu ana miguu, yani ni sawa, kaumba vizuri tu, hilo ni umbile bora, kaamua. Lakini yule ninayemfika yeye ndo anaona nini? Anaomba baya, anaona kwamba ni baya lile. Kwa hivyo anachotakiwa ni kuvumilia sasa na kusubiri, sio kuanza kumlalamikia. Kwa sababu unapomlalamikia wakati kakufanyia alichokufanyia kizuri, we kule kuumbwa mtu binadamu tu haikutoshi kuwa ni nzuri. Kuna paka anabua mawe mitaani, uelewa vizuri eh? Wengine wameumbwa vidudu wanakula kula majalalani, wewe chakula chako kinapikwa kinatiwa na chumvi na mafuta na hivi na vile na vile. Tuelewana vizuri? Allah sema walaqad karramna bani adam, sisi wanadamu tumewakirimu. Hiyo kuumbwa mtu tu ukapewa na akili timamu yatosha kuwa ni neema kubwa. Mengine yote yaliyobakia, umeumbwa, umezaliwa Muislamu, alhamdulillah, umezaliwa unajikuta katika mazingira ya sunna, neema kubwa. Kwa hivyo tujifunze kwa kupitia hadithi hii kuridhia maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusiwe ni waombolezaji na kutamka maneno yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile tujifunza matendo mema ni yenye kuondosha mabalaa. Matendo mema ni yenye kuondosha mabalaa mbalimbali ambayo yanawakuta watu. Na jambo la mwisho, masala ya kuombaomba kama tulivyotangulia kutaja, si masala mazuri. Masala ya kuombaomba si masala mazuri, mpaka mtu awe na haja masa, hapo sheria itamruhusu kuomba, lakini pia pale anaomba kuwe na mpaka wake, isiwe anaachia tu anaachia tu. Kuna watu wanazunguka mabarabarani na hivi na hivi, si katika mambo yanayotakiwa katika sheria kabisa, haipendezi katika sheria. Kuna watu wengine wanaweza kuona shehe ana moyo mgumu, kimama kile utakiona kimaskini. Sio moyo mgumu, ndo mpaka wa kisheria uko hivi. Wako watu wenye dhima ambao watawaona wale kisha wasiwatatulie shida, wapo hao wana dhima hizo, lakini hiyo haijawa sababu ya wao vile vile kukiuka mpaka wa kisheria. Tumombe Allah tabaraka wa taala tuhifadhi. Nataka nisimamie hapa, wallahi nimechukua muda mrefu sana. Na vile vile tumechelewa kufika, lakini natumai inshallah tutakuwa tumejifunza hata kama ni vitu vidogo, lakini tukienda kuvifanyia kazi biidhnillah tabaraka wa taala, huenda vikatengeneza katika sehemu kubwa katika maisha yetu ya duniani na akhera vile vile. Sasa nadhani tuachie nafasi ya taratibu mbalimbali ziendelee, lakini pia nadhani kutakuwa kuna fursa ya kuulizana maswali biidhnillah tabaraka wa taala. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Tayib, jazallahu ala sheikh khaira aljaza. Ikiwa kuna swali, nafikiri tumefahamu muhadhara, alhamdulillah. Muhadhara ulikuwa mzito sana, wenye mafunzo mengi sana. Sasa ikiwa kuna swali umeliandika, basi lipitishe hapa tupate kulijibu insha Allah.
Wa iyyak, barakallahu fik. Kif halak? Kif al-umur?
Tuchukue huu muda unaenda kwa maswali insha Allah.
Tayyibin.
Mashallah. Ikiwa na swala nani ustadhi nani Sharif, wajua mimi sione. Sasa hebu mpe ustadhi Sheikh. Naam. Uliza mama. Umelisikia swala?
Simesikia kama sijafahamu kidogo.
Mama afwan, lirudie tena hilo swala. Min fadlika. Naam. Bismillah.
Shafahamu.
Shafahamu. Naam. Jazakillahu khairal jaza. Nafikiri Sheikh ashalifahamu hilo swala. Naam, tafadhali.
Bismillah, wacha tuanze na hili. Biljumla, yani katika masala ya kuomba kama tulivyoyafungia ni kwamba pale pawe na haja ambayo itampelekea mtu kuomba kwa wakati ule, isiwe yeye Leo kaja Joho kenda, kesho kaja Seruni kenda, kesho kofia kenda, kesho viatu kenda. Wakati alipokwenda kwa Joho akapata kitu cha kuweza kuziba ile haja iliyompeleka kule, basi imetosha. Tunaelewana vizuri? Asiende tena kujizungusha zungusha, kujihangaisha. Tafahamiana vizuri eh? Bado tabakia katika asli, katika sheria haipendezi kwenda kuombaomba. Wapo ambao walitakiwa kutoa kabla ya sisi kuomba. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, katika mali zao kuna haki maalum kwa waombao na wasioomba. Kuna wengine hawaombi, taarifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa, ukiwatizama tu utawatambua kwa alama zao, kwa kivazi hiki, kwa hapa anapolala, kwa hivi na hivi, huyu ana haja, lakini hawaombi. Kwa hivyo asichukue mtu kwa mazingira fulani akataka kupetuka ule mpaka wa kisheria. Wengine wanajipa dharura, sema huu mlango wa dharura. Mlango wa dharura una mipaka yake bwana. Na tukiufungua huo kwamba ni dharura dharura, basi kila mmoja na dharura yake huko. Tuelewana vizuri eh? Kwa hivyo kwa ufupi juu ya hili, akiwa na haja ambayo yataka kutatuliwa kwa wakati ule, hakuna budi apate msaada wa kupushiwa na fulani na fulani, sheria itamruhusu kwenda pahala pale. Lakini ikisha kufikia wakati huo, alhamdulillah ishamalizika ile, asianze kupiga pasenti kwamba kipindi hichi cha uchaguzi na hakikisha namaliza shida zangu, nitajenga hichi, nitafanya hivi, nitanunua nguo, sina kiatu, nafanya hivi, na wamaliza wote. Akija Ruto naenda, sio kija nani nakwenda. Sio hivyo. Tumeelewana vizuri eh? Naam.
Tayib. Suala la kwanza hapa katika karatasi, Sheikh wetu anaulizwa, je, mwanamke yuko kwenye eda ya kuachwa talaka moja na yuko katika nyumba ya wazee wake, je, anaruhusika kuhudhuria harusi ya dadake akiwa amepewa ruhusa na mtalaka wake?
Naam, amrun jaiz. Amrun jaiz kwa shart, swali limejitosheleza kwa shart aruhusiwe na yule aliyempa talaka, kwa sababu mwanamke akipewa talaka bado yupo, ikiwa talaka ni ya idda hiyo, bado yupo katika dhima ya nani? Ya mume wake, na ndio maana sheria ikataka asitoke katika nyumba yake. Yote yamaanisha nini? Bado kuna mazingira na mafungamano makubwa baina yake na mume wake. Ile talaka ni kuzuia baadhi ya wajibati ambazo zilikuwa zawajibika kabla ya nini? Kabla ya talaka. Tuelewana vizuri? Kwa hivyo kuna mazingira yatalazimisha kwamba ende kwao. Tayib, si vizuri kwenda kwao, apewe talaka akae ndani ya nyumba ya mume wake, ili sisi hii ndoa irudie. Hii ndoa hii lengo yake sio kuvunjika, hii irudi. Kwa hivyo wakati talaka imetoka, ndo pahala hapo sasa kwa mwanamke kuvaa nguo ambazo hakika jamaa hachomoki. Ndio ndo pahala hapo sasa pa kupiga simu kuuliza nipike nini jamani, nishaachwa mimi moja. Tuelewana vizuri? Ndio pahala pa kila kitu hapo. Hii talaka irudi. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema katika hizo aya alipokuwa akizungumza za talaka kwamba wasitoke, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah tabaraka wa taala akaleta jambo jipya baada ya hiyo talaka iliyopita. Mke wamuona yule pale, mume wamuona yule pale, mmoja alala chini, mmoja alala juu, au mmoja alala chumba hichi, mmoja alala chumba hichi, au mmoja akalala kichwa mzungu wa nne, kichwa kimoja kipo huku, kichwa kimoja kipo huku, yani iko hivyo. Siku zenyewe siku za baridi, kila mmoja usingizi hauji ukafikiria sijui nianze mimi sijui yani hivyo usiku haui, yani usiku unakuwa mrefu. Tahamaki unakuta kuna mmoja hapo anajifunga mabomu anajiripua, potelea mbali, anageuka. Tahamaki inafanyika jimaa, na kufanyika kwa jimaa ndio isharudia vile. Tuelewana vizuri? Kwa hivyo kuna mazingira yatapelekea ondoka nenda nyumbani. Maana kuna wengine akishakuachwa tena hapo vunja vyombo, piga, utaniulia mwanangu, utanitoa roho mie. Nenda kwa baba, nenda kwa mama. Lakini sio tiketi hiyo ya kwamba nenda utakapo.
Tumefahamiana vizuri eh? Allah tuhifadhie ndoa zetu. Kwa hivyo atakapopewa ruhusa na mtalaka wake anaweza kuhudhuria katika hilo, wallahu a'lam.
Shukran. Suala la pili, je, eda ya mwanamke mzee ambaye hapati ada yake tena, kikongwe, anakaa eda miezi 4 na siku 10 ama miezi 3 na siku 10? Nafikiri ni eda ya kufiliwa hii.
Eda ya kufiliwa. Eda ya kufiliwa, eda iliyozungumzwa ya kuhesabu miezi mitatu ikiwa mwanamke ataachwa. Tuelewana vizuri? Kuna hali mbili. Hali ya kwanza ni yule ambaye bado ni mdogo anapata ada yake, atahesabu ada tatu, thalathata quru. Na ikiwa hapati hiyo, ndiyo atahesabu miezi mitatu. Na miezi inayokusudiwa hapa si miezi ya Januari, Februari, ni miezi ya miezi mwandamo. Tunafahamiana vizuri? Kwa hivyo baada ya hapo, hiyo hiyo yahusika na talaka. Tuelewana vizuri? Ama kwenye kufiwa, kila mmoja yamhusu arba'ata ashhurin wa ashra, miezi minne na siku ngapi? Na siku 10. Iwe binti mdogo anapata ada yake, au iwe ni mtu mzima hapati ada yake, kwenye kufiwa atakaa miezi minne na siku ngapi? Na siku 10. Wallahu ta'ala a'lam.
Shukran. Suala la tatu, je, mke hupata pepo kupitia kwa mume?
Amrun wadih. Alhamdulillah alladhi khalaqana rijala. Amrun wadih. Pepo kwa mume ina asilimia kubwa kwa mwanamke itakapoambatana na baadhi ya vipengele fulani. Hadithi ya Mtume nitahitaja moja tu, nadhani itatosha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at ba'laha qila laha yawm alqiyama udkhulil jannata min ayi abwabiha shi'ti. Mwanamke atakaposwali swala zake tano barabara, akafunga mwezi wake wa Ramadhani vizuri, akamtii mume wake, tuelewana vizuri, akamtii mume wake mpaka anakufa, mume yuko radhi na yeye, ataambiwa, tumetaja mangapi? Kuswali swala za faradhi, kufunga mwezi wa Ramadhani, kumtii mume na kuhifadhi utupu. Ataambiwa siku ya Kiyama, ingia peponi katika milango 8 hii utakayo. Hongera kwa yule ambaye yuko chini ya dhima ya mume wake hivi sasa. Yaani milango ya pepo iko wazi, safi kabisa. Tuelewana vizuri hapo eh? Huyu mume huyu ni pepo kubwa kwa mwanamke, atakiwa amthamini sana. Itoshe kuwa Mtume asema, lao ningelikuwa na uwezo wa kumwamrisha mtu amsujudie mwenzake, ningelimwamrisha mwanamke amsujudie nani? Amsujudie mumewe. Allahu ta'ala a'la wa a'la.
Shukran. Suala lingine ambalo la nne, je, huyu aliyechukua dhima ya kulipa deni na yeye akafariki kabla ya kulipa deni, hukumu yake ni nini?
Naam, hukumu ya kisheria iko pale pale. Atakayekufa na deni, maana yake kuna vitu katika sheria vishatajwa tayari. Tuelewana vizuri? Twatarajia kheri kwamba kwa vile yeye alibeba deni la mwenzake, Allah atamfanyia wepesi na yeye atapata mtu duniani kulibeba lake. Tuelewana vizuri? Lakini bado hukumu ya kisheria iko pale pale. Kama atakuwa mtu amekufa na deni, tumwombe Allah tabaraka wa taala tuhifadhi. Jambo la deni ni jambo moja zito sana. Itoshe kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijizuia kumswalia mtu alikuwa na deni. Na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiipata, maana wewe ni moja kwa moja guarantee. Sasa kwa vile Rasulullah alijizuia kumswalia mtu kwa sababu ya deni, maana deni ni jambo zito. Kwa hivyo bila shaka hata kama mtu kalibeba deni la fulani, ndio lishakuwa kwake sasa. Kwa maana na yeye kama atakufa bila kulitekeleza deni lile, maana yake dhima itakuwa iko pale pale. Tumuombe Allah tabaraka wa taala tufanyie wepesi.
Shukran. Suala lingine, je, talaka hupita ikiwa mke ameachwa na ni mjamzito?
Bila shaka talaka inasihi, bila shaka yoyote talaka inasihi. Na katika mambo ambayo wanawavyuoni wa zama hizi wanayakemea na kuyazungumza kwa kushangaa, miongoni mwa maulama hao Al-Imam Ibn Baz anashangaa sema, nani huyo aliosema talaka haipiti katika kipindi cha ujauzito? Yametoka wapi maneno haya? Tuelewana vizuri? Si vizuri kumwacha mwanamke katika kipindi hicho kwa sababu unamrefushia eda. Tuelewana vizuri? Wakati mwingine ndo kwanza mimba ya miezi miwili, kwa hiyo amweka hapo mpaka kujifungua. Lakini ikisha kutoka hiyo talaka imefanyaje? Imepita katika sheria. Allahu ta'ala a'la wa a'lam.
Shukran. Kutizama msalsalat bila ya kupitisha swala, yani haziathiri saa za swala, itafaa kutizama msalsalat bora tu swala hazipiti? Yani waangalia fika wakati wa swala waswali, alafu warudi waangalia, alafu kimaliza, alafu hivyo hivyo. Yafaa kuangalia au haifai?
Tayib. Hapa mimi nitauliza swali kabla ya kujibu hili swali. Sawa? Tuna kitu kinachoitwa hifdhul waqt wa dhaya'ul waqt. Sawa? Kuhifadhi wakati na kupoteza wakati. Lipi zuri lipi baya baina ya kuhifadhi wakati na kupoteza wakati? Kuhifadhi wakati bila shaka nzuri. Tayib, wakati wa kuangalia musalsal wa uhifadhi wakati wako upoteza? Tayib. Ikiwa ni hivyo basi, mimi binafsi sikushauri. Matelevisheni yamo majumbani na sasa hivi misalsalati ni mingi kwa sababu ni jambo la kiulimwengu la sasa hivi, manake imeonekana ndio wakati wake. Kwa hivyo sikushauri, mimi sikushauri upoteze muda wako kwenye masala hayo. Una la kufanya, tafuta msahafu soma, huna hili fanya dhikri, fanya hivi, yani tafuta jambo la maana. Waumini wa kweli, walladhina hum anil laghwi mu'ridhun, mambo ya kipuuzi puuzi hapo tena mbali. Allahumma, Allahumma, kuna baadhi ya mazingira, kuna watu twaweza kuambia kwa wewe tumia. Kuna baadhi ya wakati wanafunzi wanajifunza lugha, tuelewana vizuri eh? Na kujua lugha kwa haraka ni kusikia na kuona maneno yanatumika kwani kwenye vitendo fulani, sentence ile inatumika wakati huo kwa mlango wa dharura hiyo. Na lugha yenyewe mimi ninaizungumza hapa ni lugha ya Kiarabu, sizungumzi lugha nyingine. Hii lugha ya Kiarabu naiona angalau inaweza kuwa na udharura huo kwa sababu ni lugha ya dini. Sasa hizi lugha nyingine bora mtu akajifunzie huko tuition wapi huko, asipoteze muda kwenye mambo ya misalsalati. Na mara nyingi kwenye mambo ya misalsala haya huwa maadili yanaporomoka. Tunaelewana vizuri? Maadili yanafanyaje? Yanaporomoka. Mabanati zetu wataangalia, wataona mambo mule, kisha baadaye watakuja kutushughulisha namna ya mavazi, namna ya kuwa karibu wanawake na wanaume. Basi na hata hao wenye kujifunza lugha vile vile wakipata njia nyingine bora ni aula zaidi wakatafuta ya kufanya, wasiangalie mambo haya. Kwa kweli kujenga kwake ni kudogo sana kuliko kufanya nini? Kuliko kuharibu kwake. Na Muislamu mwenye kujielewa hata siku moja hawezi kulingangania jambo ambalo hasara yake ni kubwa kuliko nini? Kuliko faida yake. Kwa hivyo mkiusikiliza ushauri wangu, basi aula zaidi kuyaacha kabisa mambo haya.
Shukran. Swala lingine, nini hukumu ya madaktari wa wanawake katika kurudisha ubikira na ubikira wa msichana aliyopoteza kabla ya ndoa kwa madhumuni ya kumsitiri huyu msichana na aibu?
Kumstiri na aibu. Aibu ipi hiyo? Baada ya aibu kubwa ambayo Allah ashamuona, anastiriwa vipi tena huyu? Kusistiri na aibu ni duniani tu. Yauma tubla sarair, iko siku zitafanyeje? Zitatobolewa siri zote. Sasa daktari huyu anashiriki katika ithm. Huu ni mlango wa khiana. Ni mlango wa nini? Khiana. Mimi ninakuja nataka mke mwari, msichana kabisa, mbichi. Leo hii mnakuja mnanipa togo, kisha mwanidanganya, mwanambia na huyu naye hajaguswa. Tuelewana vizuri? Kuna khiana zaidi ya hii jamaa? Subhanallah, hii ni khiana kubwa. Kwa hivyo masala ya khiana ni masala mazito katika sheria. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo masala ya binti kashapoteza, ziko halat, baadhi ya wanawake wanapoteza usichana wao katika mazingira fulani. Kitoto kilikuwa kinaendesha baskeli huko au sijui, kuna mazingira fulani inaweza katokezea. Na kwenye hili tutamwambia mume, huyu mtoto alikutwa na tatizo fulani, Akitaka kuoa baada ya kumwambia hilo ataoa mwenyewe, na atatushukuru sana kwa sababu tumemweka wazi, kuliko maskini tukaja tukamfanya limbukeni, mwenyewe akajiona kashapata, kumbe kapatikana, tukawa tukamfanyia khiana. Kwa hivyo daktari huyu ameshiriki katika ithm, na yeye ana fungu lake katika nini? Katika uovu ule. Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhie mabinti zetu. Mumkin ananikumbusha Sheikh, Allah mhifadhi, kwamba wako baadhi ya wanawake wanaweza wakaja katika maumbile hicho kitu hawana, yani ni maumbile yao vile vile. Hiyo ipo na ni jambo ambalo wanaoviona wanalitaja katika vitabu vile vile, na hili latufanya sisi vile vile wanaume tusiwe tena mushaddidini, mumenipa mtoto hana hichi kitu na hivi na hivi. Tuelewana vizuri eh? Yako baadhi ya mazingira maumbile, kama ambavyo anaweza kuzaliwa mtu hana macho, hivyo hivyo anaweza kazaliwa hicho kitu hakipo. Tunafahamiana vizuri, lakini yani haya ni mambo ya nadra. Tuelewana vizuri, asili ni kukuwepo hicho kitu. Tufahamiana vizuri, isije ikawa watu wanatumia mlango huo kisha akasema kazaliwa hana huyo. Tuelewana vizuri, lakini yote haya mambo au mazingira yapo, yanawezekana. Mahalu shahid, madaktari hawa wanashiriki katika uovu na khiana.
Tayib, suala muhimu. Je, mume akipotea, pengine ametekwa na polisi, mke anafaa kusubiri muda gani ndio akae eda?
Ile ya Umar bin Khattab alitoa hukumu gani ile? Miaka mingapi? Miaka 4. Nakumbuka hivyo. Haya masala wanavyuoni wanayazungumza katika vitabu, na kuna halat ambazo tunatakiwa kwanza kuzifuatilia. Ule upoteaji wake ni upoteaji wa vipi? Je, tutapata dhana ya nguvu kwamba huyu ni kapotea kabisa kabisa, au yapo mazingira ya kwamba kakamatwa tukaekwa ndani gereza fulani bado yupo hai? Tuelewana vizuri? Hayo pia nayo ni mazingira yanayozingatiwa katika sheria. Allah tuhifadhi, mitihani ipo, lakini wanasema wanavyuoni kama hii hukumu alitoa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ikibainika hivyo, kama atataka kusubiri mwanamke basi ni miaka 4. Subra hiyo atakaa atakaa atakaa, baada ya hapo taatad, atakaa eda ya kufiwa. Tuelewana vizuri? Miezi 4 na siku 10. Na wakati mwingine subra inakuwa inashinda. Wakati mwingine mzee aliyepotea ni mzee eji kwenda, na maskini aliyowajuzi tu binti wa miaka 25 kaishi naye miezi miwili mitatu, binti ndo kwanza anaanza kuonja utamu wa safari, ushaanza kumnogea, ulikuwa kwenye nyayo, ushafika kwenye kiuno, sasa unataka kupanda kwenda kichwani, mzee haonekani. Binti mbichi huyu atapata tabu, sio? Wakati mwingine subra inashinda. Tunaelewana vizuri? Mwaka umekatika, miaka miwili, baadhi ya wanaovioni wanaruhusu kwa sababu anaweza akafanya machafu huyu makubwa ya kupwa na ya kujaa. Wanaruhusu ende kwa kadhi, na kadhi ana power ya kufanyaje, ya kuivunja ndoa hiyo. Tumeelewana vizuri? Tumombe Allah tabaraka wa taala tuhifadhi na mitihani kama hiyo.
Maswali ni mengi, lakini tunatanguliza yale muhimu zaidi, na yote inshallah tutayapitia, ingawa muda Sheikh Abu Qatada asema muda umekwenda zaidi. Hapa ni ombi, lakini hili nafikiri la mfaa zaidi Sheikh Abu Qatada baadaye, labda atalishughulikia, labda si wakati huu Sheikh anaendelea kujibu. Anasema, asalamu alaikum ya Sheikh, lengo ni ombi. Mimi ni mwalimu wa shule ya upili, ikiwezekana upate nafasi kuja kuwaedhea wasichana wetu, Tutashukuru Sheikh kulingana na jinsi jamii ilivyoharibika, mabalaa mingi. Kwa hivyo ni waombe jazakallah khair. Hilo nafikiri litakuwa la Sheikh Abu Katada inshallah baadaye, labda muulizaji atawasiliana naye. Suala lingine mimi naweza kukatiza lunch. Sasa je, mume akiachana na mke kisha aje kumtaka dadake mke wake, yawezekana kuoana? Amemwacha mke alafu amtaka dadake mke huyo, yawezekana kuoana? Sheikh Muhammad,
Hiyo ni Arabuni huko au ni Uswahilini hapa? Au ni duniani au ni akhera? Aya, almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala alichokikataza katika kitabu chake kitukufu, wa an tajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salaf. Tulichokatazwa sisi ni kuchanganya baina ya dada wawili ndani ya ndoa moja, wakawa ni mtu na mke mwenzake, lakini akitangulia mmoja kupita nyuma, ima kwa kufa au kwa talaka, sheria itamruhusu huyu kumwoa dada yake, lakini utapewa hupewi, hayo masala mengine mbali, kwamba ushaacha huyu kisha uje ubishe hodi upewe na mwingine. Wakati mwingine wazazi wanatambua kwamba mtoto wao wa kike alikuwa na tatizo mpaka ikapita talaka na mume alikuwa mzuri, basi watamng'ang'ania, muoe dada yake atakutuliza. Hiyo ipo, lakini sijui kama Kenya hii yawezekana. Na wakati mwingine mume anakuwa ni mkorofi yeye, kwa hiyo ambwa wewe ushamharibia huyu wa mwanzo, ataka tena tukupe mwingine wa pili, inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini kisheria akisha kuondoka mmoja, idda ishakwisha, unaweza ukaoa mwingine. Ile jambo kisheria lipo.
nafikiri
Muda umekwisha kabisa kabisa, muda umekwisha kabisa kabisa.
naona kuna swala muhimu hapa inshallah. Kuna masuala mengine labda uzuri kwamba hapa Markaz Hanifia Tisamha durusi zinaendelea kila siku, na shekhe wetu Asadu Dawa Sheikh Bahero kila siku yupo. Kwa hivyo ikiwa mengine labda hatukujibu au shekhe hajajibu, basi inshallah labda Sheikh Bahero atajibu wakati mwingine inshallah, usione vibaya. Lakini sasa tuangalie, kuna masuala mengine yaingiliana, yafanana fanana, labda lile lilotangulia pia laweza kuwa limetosheleza, lakini lile ambalo la nje kabisa ndio tunaona kuwa tutangulize. Sasa hapa kuna suala muhimu. Mtu alifanya kazi benki, aliwacha baada ya kujua uharamu wake. Je, alichokichukua au alichokichuma kwa pesa hizo anapaswa afanye vipi? Kwani aliwahi kujenga nyumba na kuikodisha, na kama ni kutoa aitoe vipi? Yani aipeleke wapi nyumba hiyo?
Nitamwachia Sheikh Bahero atajibu. Soma,
Sheikh Bahero, kama atajibu sasa au baadaye.
atapata muda atajibu inshallah.
Mtu alifanya kazi mpaka amepata pesa za benki akajenga nyumba. Naam.
Amepata hizo pesa za benki. Kwanza taswira ya swala, alizozipata hizo pesa ni katika mshahara wake ule wa halali, au unakusudia amezipata pesa ni katika zile ziada ribawia? Sawir swal. Tukisema ya kwamba kwa ameijenga hiyo nyumba kwa pesa za riba tu, tayari katika hukumu ya sharia na fuqaha wetu ni kitu ambacho umejenga kwa haram, na pesa yoyote ambayo umeipata kwa riba na ukabuni chochote, aima kujenga ama ukanunua gari ama ukanunua shamba, hizi zote ulizozipata kwa pesa za riba, basi unafaa kuzichakasa nazo. Sasa je, suala kwamba wataka kujichakasa nazo, nyumba ushaijenga, tamrudishia nani? Tairudisha kwa benki? Ukirudisha wataichukua, au sivyo? Lakini hasa fuqaha ulislam ni kwa kuwa mali ikiwa ni ya riba, ile ziada ya riba unaichakasa.
Na kuichakasa isirudi kwenye faida yako. Huwezi kusema basi nina watu wangu mimi maskini, hii nyumba tawapa wao, itakuwa imerudi kwenye faida yako. Wanaviona wameweka mikakati ya kwamba kwa isirudi katika kuichakasa kwenye faida yako, watu wako ama jamaa zako, ama angalia kujichakasa. Kwa hivyo hawil, ibadilishe ile nyumba basi, ichakase, enda kawape maskini, mayatima, nini, sampulia. Kwa hivyo itakuwa ni faida, kwa hivyo hairudi kwako. Hii ndio fatwa ambao tulioitegemea kwa wengi katika wanavyuoni wetu asri. Utayachakasa kinamna hiyo, wallahu alam.
Ama ikiwa mali ni katika mshahara wake.
Ama ikiwa mali ni katika mshahara wako, kunaka janib, kuna wanaosema ya kuwa waifanya ile kazi mshahara ni katika ule ule ni muttafaqun alaihi bila ziada yote waloruhusu. Lakini kuna kauli pia yenye nguvu ya kuwa ikiwa benki muamala wake ni muamalatun ribawia, hata wewe hufai kufanya kazi pahala hapo, acha li ajli llah, na ukiacha li ajli llah Allahu yuawidha kama huwa khairun minha. Naam.
Maswali tuliyoafikiwa tushasikia majawabu yake, na yale ambayo bado insha Allah bado fursa iko katika masiku mengine, isipokuwa tu kabla hatujaondoka, kwa sababu wakati umefika na Sheikh anatakikana sehemu nyingine kule mjini Mombasa kule kwenda kuswali salatu dhuhur, na kuna na ratiba nyingine yaendelea. Ndio maana Sheikh Abu Katada nkuja mbio hivi hunichuna chuna hapa, lakini insha Allah hatukae tushamaliza. Sheikh alikuwa ameniomba kitu kimoja, Sheikh wangu Sheikh Bahero, muhadhara huu asema tuwatangazie muhadhara ukumbi wa Markaz Hanifia Tisamha siku ya tarehe 18 Disemba hii inayokuja, na wakati ni kuanzia saa 3 mpaka saa 10. Kutakuwa na wahadhir tofauti tofauti akiwemo Sheikh Bahero, Sheikh Juma Amir, Sheikh Abu Hamza, Sheikh Hassan Ahmad Malindi na Dr. Uthman Mujahid na Sheikh Yusuf Muhammad ambaye ni mudiri wa madrasa ya Mamburui kule. Kwa hivyo na mashekhe wengineo watakao kuwepo. Kwa hivyo insha Allahu taala mwingine hapa umemwandika kuna mwingine aitwa Sheikh Sharif, na yeye labda na yeye pia atakuwepo. Kwa hivyo insha Allah tunawaalika. Kisha kabisa katika kumaliza, ikiwa hatujaondoka, Sheikh aliniambia tu kuna nitaje lengo haswa ambalo tutatakiwa tutoke nalo katika muhadhara wa leo, muhadhara wa ndugu yetu Sheikh Muhammad ibn Nasir bin Sheikh Nasir ibn Abdallah Bachu rahmatullah alayhi wa hafidhallahu ibna. Sheikh, kabla sijataja lile lengo, kuna ombi moja na dua ambayo naomba Allah tabaraka wa taala. Sheikh Nasir bin Abdallah Bachu rahmatullahi alayhi alipokuwa akija hapa zama hizo, katika mashekhe walikuwa wakimpokea wakiwa bado ni vijana, leo ni wazee wetu, ni Sheikh Bahero ni mmoja, na leo alhamdulillah ameweza kumpokea mtoto wa Sheikh Nasir ambaye ni Sheikh Muhammad. Kwa hivyo na sisi tunaomba Allah tabaraka wa taala, Sheikh Bahero kuna na mtoto ambaye ni somo yake huyu Sheikh Muhammad, anaitwa jina lake Muhammad bin Sheikh Ali bin Ahmad Sheikh Bahero. Sheikh Bahero naye mtoto anaitwa Muhammad. Nachukua fursa hii katika jalsa hii tukufu, Allah tabaraka wa taala ajalie naye huyu mtoto na ndugu zake kama vile Sheikh Bahero alivyopokea mtoto wa Sheikh Nasir, na siku zijazo insha Allahu taala na Sheikh Muhammad bin Sheikh Nasir Bachu ampokee pia mtoto wa Sheikh Bahero, ikiwa Sheikh Bahero yuko hai au ameondoka, Allah tabaraka wa taala ampe umri mzuri wa kunufaika nao insha Allah. Kwa hivyo watoto kama hao tuwaombee na tuone watoto wa mashekhe na wao watakuwa ni mashekhe. Mwisho kabisa, darasa ambalo tunatoka nalo kama alivyosema shekhe tueleze ni kuwa hakuna cha bure. Hata mbele ya Allah tabaraka wa taala hakuna cha bure. Kwa nini? Shekhe anatusomea hadithi ya nyasia zinazowasia nyasia nyingi, wasia wanaosema ihfadhillaha yahfadhik, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi.
Huwezi kuhifadhiwa bure bure, la, toa juhudi, hangaika, nenda mbio, na wewe Allah tabaraka wa taala atakufanyia mazuri. Na hii hadithi ina shawahidi nyingi. In tansurullaha yansurukum, kwanza mnusuru Allah tabaraka wa taala. Aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, tekeleza ahadi ya Allah tabaraka wa taala na Allah atatekeleza ahadi zenu. Haya mambo yote. Alafu nimepata kitu kimoja kizuri cha mwisho, ni mengi lakini katika niliyodondoa na Sheikh Bahero ndiye alitufundisha usulubu huu, ni kwamba jameni, yule mtu aliyefanya kazi kisha akaacha ujira mdogo, alafu baadaye akaja akapewa wanyama uwanja mzima ule. Sasa angalia, haya ni mambo ya duniani. Waonaje na mtu ambaye labda amefanya kitu fulani, mambo ya kheri, hakulipwa hapa duniani, akaenda akalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama? Ikiwa huyu alifurahi haya ya dunia tu, haya ya dunia, je, yule ambaye labda ameomba dua, ile dua haikukubaliwa, atakwenda kupewa siku ya Kiyama, furaha yake itakuwa namna gani? Furaha yake itakuwa namna gani? Sheikh Muhammad Nasir Bachu amesisitiza kusomesha watoto dini kabla ya jambo lingine. Katika nilipoingia muhadhara wake hilo amelisisitiza sana na ni muhimu. Jana sehemu ambayo mimi nakaa kuna shule inaitwa Wa Boys, Sheikh Abu Katada ijua. Nyote nafikiri mmeona katika vyombo vya habari, shule mfanyaje, imechomwa ikateketezwa, kwa sababu sisi hatutangulizi kwanza kupeleka watoto wetu kujua Allah na kujua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio haya yote yanatokea. Hakuna cha bure. Ihfadhillaha yahfadhik. Kitaka hifdhi ya Allah, kwanza muhifadhi Allah. Sheikh Muhammad bin Sheikh Nasir, markaz ya kupenda Sheikh, sehemu zote mkwenda mara moja moja isipokuwa markaz na msikiti wa Sheikh Abu Katada kufanya bidii urudi mara ya pili, lakini markaz umekuja mara mbili, na insha Allah tunataka uje na mara tatu na mara nne, na safari nyingine nafikiri pia ukija tunakukaribisha. Na tunawashukuru kina mama wote ambao wamejitolea tangu mhadhara wa kwanza na mwaka huu na mhadhara huu wa pili kwa kujitolea kumpokea mgeni wetu, na Allah tabaraka wa taala awatengezee mambo yenu, na kila aliye na shida Allah tabaraka wa taala amtatulie. Sheikh Bahero, wewe nafikiri ndio mzee wetu, kunaweza kuwa kumebakia jambo ambalo malizia.
Alhamdulillah, nafikiri mambo yote yameisha insha Allah taala, lakini yameisha kwa hiki kipindi, yasiishe kwa namna mlivyoyachukua biidhnillahi alkarim. Tunawashukuru baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha tunamshukuru al-akh ambaye nilipompa nafasi kanisiria kidogo, kaniambia Shekhe, huu muhadhara wa pili na leo ni Jumapili, basi angalao tufanye tena kesho. Juma ngapi? Ha? Asema angalao tufanye tena kama ni Jumanne, kipindi cha usubuhi mpaka saa 5 tu, waonaje? Mimi kaona nakwambia la, hakuna wasiwasi wote, lakini pia nitaliuliza hilo swali. Sasa hii ya Jumanne kuanzia saa 3 angalau mpaka saa 5, uji saa 1 tu kisha ndio wasafiri. Mwasemaje? Naam, ni sawa, sio? Kwa hivyo Jumanne tujeni, sio? Basi akipenda Mwenyezi Mungu, tumefurahi kwa kuwa mna shauku sana ya kupenda maneno ya Mungu, na akipenda Mwenyezi Mungu kesho, akipenda Mwenyezi Mungu al-akh ataelekea zake Zanzibar. Tumuombeni Mwenyezi Mungu. Ilikuwa nitaka kujua tu kwamba kwa kweli muna hamu ya hili jambo. Mwenyezi Mungu awajazie khairi, na tutatafuta mwingine pia aje ashike hapa, na kuna mashehe mlolongo pale mutakuja kuwasikia, lakini nina uhakika akipenda Mwenyezi Mungu atakuwa na safari mutawalia biidhnillahi alkarim, na ameona mivukuto yenu katika kulipenda hili jambo. Mungu awajazie khairi na Mwenyezi Mungu awahifadhi, na kama alivyosema ni taufiki ya Mwenyezi Mungu iliyowafanya nyinyi muje, kwani kuna wangapi ambao hawakupata taufiki hiyo? Mwenyezi Mungu awajaze khairi na Mwenyezi Mungu awaelimishe yenye manufaa na nyinyi, awape manufaa kwa watakachowanufaisha, kwa watakachoelimisha inshallah. Jazakumullahu khairal jazaa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam.
Naam, ni kweli. Duaul musafir mustajab, dua ya nsafiri hujibiwa. Na nsafiri hapa ni al-akh ambaye hivi sasa katika safari. Kwa hivyo pia yeye pia tutilie dua kwa kutufungia insha. Kwa hivyo itakuwa kutufungia kwa dua likuwa hii kughafilika. Kisha ili mkirudi majumbani mambo yazidi kuwa mazuri, kwa sababu yako matatizo, na nyinyi hivi tukiwatazama wengi wenu wanao matatizo hao katika safari ya maisha ya ndoa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli, ndiyo kabisa. Sasa kama ni kweli, akishakutia dua huyu mwanangu hapa, nenda akachukue kiplastiki cha biriani, ufahamu? Uende ukampelekee, waambia la, leo sikutaka tule kwa kitakachokipika, mmekuletea tu hii zawadi. Mambo yatakuwa mazuri, utakuja kunambia hapa hapa inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma qina as-su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Wala hawla wala quwwata illa bika ya qawiyyu ya azizu ya matin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا دائما مباركا فيه كما أنت تحب يا رب وترضى، ومن حيث ما تشاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله.